Mtazamaji, siasa za kampeni ya uchaguzi mdogo wa Kericho zinaendelea kuibua hisia tofauti na ugomvi kwenye vyama tanzu vya muungano wa Jubilee. Seneta wa Pokot Magharibi ambaye ni mtetezi wa KANU amemkashifu naibu wa rais William Ruto akidai anawahadaa wakazi wa Kericho na hali Jubilee imeshindwa kutimiza ahadi zake. Aidha, mapema hii leo naibu wa rais ametoa wito wa umoja katika Jubilee akihudhuria misa ya asubuhi katika kaunti ya Nandi. Hussein Mohammed anaarifu.
Uwanja wa siasa katika uchaguzi mdogo wa Kericho unapata taswira mpya ya kuwa jukwaa la kauli kinzani baina ya KANU na URP kila kuchao. Salia wiki moja kwa uchaguzi ambao umevutia wagombea watano, huku kinyang'anyiro ikiwa ni baina ya mgombea wa chama Jubilee Alliance Party Aaron Cheruiyot na mgombea wa KANU Paul Sang. Mapya yanaibuka katika eneo hilo siku baada ya siku. Katika shule ya Lesero Kipkelion Magharibi, wafuasi wa chama cha KANU walifika kuwarai wakazi hapa, huku viongozi wakisisitiza kuwa KANU haipo katika upinzani.
For those in doubt, KANU is in government. We have an agreement with the government, the present government, in the Jubilee coalition. All we are saying is that we want those leaders who made promises to our people to keep their promises.
Naye naibu rais akiwa katika misa Jumapili eneo bunge la Emgwen kaunti ya Nandi aliwarai wakazi huku akitaja siasa za ukabila kama kizingiti kwa mafanikio.
Tunataka tushirikiane kama watu wa Kenya, tukabiliane na changamoto hizi zote tukiwa one united nation. And that is our mission. Na mimi msimamo wangu ndio huo. Hawa watu wengine wanaendesha siasa hapa ya kabila kidogo kidogo, hii na kona hii na kona ile, hawa ni watu ambao watapotea.
Kwa upande wake, seneta wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo alimkashifu naibu rais William Ruto akidai anawahadaa wakazi Kericho.
Nisikia jana a whole deputy president anauliza watu, munaenda kutangatanga nje ya serikali kwa nini? Sasa tunashtuka, huyu mzee anasema nini? Si yeye ni deputy president ya Jubilee Coalition, kumbe ajui manyumba yake yote ile iko ndani. KANU iko ndani. Juzi tu ndio wametafuta kiberiti ati wanataka kuchoma nyumba ya URP, umetafuta mafuta mamwaka ndani, choma, watu wametoroka nje.
Huku uchaguzi mdogo ukiwa ni Machi tarehe 7, kampeni zimeingia awamu ya lala salama, huku mirengo pinzani ikiendelea kuwarai wakazi. Hussein Mohammed, KTN Leo.